Mnyama Simba ametangaza kuachana na meneja wa bori Dimitar Pantev. Tukasema isiwe shaka tumfuate mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe. Kwa hiyo ndugu yangu, uko vizuri kaka?
Kwema ndugu yangu Ngwale. Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana, habari kubwa, Dimitar Pantev
Habari kubwa ni Dimitar Pantev, mbuzi wa kafara.
mbuzi wa kafara.
Mbuzi wa kafara bwana. Muona baada ya sio kwa nini kaka, tukiwa kweli
Kwa nini? Naam.
imekuwa habari kubwa kwa sababu ya mshtuko. Mshtuko umekuwa ni mkubwa sana. Tuongee ukweli, mshtuko umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu walichokifanya viongozi wa Simba sio sahihi.
Kuachana na meneja.
Kuachana na meneja Dimitar Pantev, hiyo inadhihirisha kwamba Simba kuna matatizo. Yaani barua ya leo ya Simba Sports Club imedhihirisha ya kwamba Simba kuna shida kwenye eneo la management, kwa sababu kaka, siku 59 kuhukumu ishu za kiufundi sijawahi kuona mimi duniani kote.
Naam.
Labda kuwe kuna matatizo, kuna mgogoro wa kiuongozi kati ya benchi la ufundi na kiuongozi, lakini kumhukumu kocha kwenye engo ya kiufundi kwa siku 59, hiyo ni Afrika na nchi yenyewe Tanzania ndo nimeona. Sijui vizuri. Na bahati nzuri nikaona labda nisiwe mbinafsi, nijaribu kupita kwenye pages tofauti tofauti nione maoni ya watu, labda je, hichi ninachokifikiria mimi wanakifikiria wao pia. Yani kuna sababu gani ya msingi ambayo imefanya kocha Dimitar Pantev afukuzwe? Si mna vizuri. Nimekuja kugundua kuna watu wengi hawajui mpira. Watu sio kufurahi, wapo baadhi wameona sio sahihi, hajatendewa haki, lakini baadhi ya mashabiki wengine pia mpaka wa Simba wameona ni sahihi. Sasa kwa ambao wameona ni sahihi, nikajaribu kupita kwenye comments, nimejaribu kufuatilia pia baadhi ya wachambuzi, basi wanishawishi mimi nione huo usahihi ni upi, lakini sababu zimekuwa nyepesi mno ambazo kila nikizifikiria kwangu mimi haziingia akilini kwa siku 59 kumfukuza kocha.
Naam.
Siku 59, alafu sababu nilizozisikia na ninazoendelea kuziangalia na kuzifuatilia kwenye comments, naona kabisa uelewa wa mpira Tanzania si tu kwa mashabiki, mpaka kwa baadhi ya wadau ni mdogo.
Kwani
Mimi kwa jinsi ambavyo nilifanya tu utafiti kwa haraka haraka.
Kabwe ukiangalia takwimu za Dimitar Pantev, michezo miwili kimataifa ameshindwa kupata alama 3.
Yeah. Sawa.
Huoni kama ni sahihi kwa Simba wenye malengo makubwa zaidi kuachana naye kutafuta mbadala wake?
Kama kwenye kupeana malengo walikubaliana hivyo. Kama kwenye kupeana malengo walikubaliana hivyo, sawa, inawezekana ni sahihi kama kwenye makubaliano, kwa sababu mimi na watu jua walikubaliana vipi. Lakini mimi nikiangalia Simba kwa muda aliokaa Dimitar Pantev na matokeo aliyopata, sioni kama kulikuwa kuna shida kubwa. Yaani sioni, na sioni shida inaanzia tu kwenye uwanjani kiufundi. Naona shida zaidi iko nje ya uwanja, kwenye management, kwenye uongozi. Malumbano mengi, hakuna utulivu, watu hawakai pamoja kutengeneza mipango, mkakati kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Yes, naelewa kwamba kuna kipindi unaweza ukawa yaani kama timu kama mna utulivu, lakini bado uwanjani mkawa hamfanyi vizuri. Lakini hilo kwa Simba ulioni mpaka nje ya uwanja. Yaani viongozi wenyewe wanaparuana. Imefikia hatua mpaka wanadhalilishana. Umeona? Wanatoana akili. Sijui unanielewa vizuri? Lakini kama haitoshi, timing ilikuwa ni mbovu kuelekea mechi za kimataifa, kuanzia kwenye maandalizi mpaka kuja kuweka mkutano muhimu. Sijui vizuri? Mkutano muhimu wanakuja kuweka siku ya mechi ambayo Simba Sports Club wanahitaji matokeo. Kaka, haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa hata kidogo.
Kabwe ukimwangalia Dimitar kwenye mechi hizi mbili kimbinu, alifaulu kama coach?
Vibaya mno.
Alifaulu Kabwe?
Mimi kimbinu, kuanzia game plan, kimbinu, kocha alikuwa hana shida yoyote.
Tukianza na mechi ya Atletico I mean Petro.
Mechi ya Petro. Na ndio hapa nilipokuja kuona maoni ya watu, nikagundua kwamba watu wengi mpira inawezekana hawaujui au wanauangalia kwa jicho lingine tofauti kabisa ambalo mimi inawezekana labda mimi nikawa tofauti na wao. Kwa nini? Hoja ya mechi ya Petro kupoteza Simba Sports Club, wanakwambia Simba kwa nini alianza na force number 9? Kwa nini anajaribu jaribu mifumo? Kweli ile ni game plan ya kocha. Kocha kaona bwana, game plan yangu mimi kulingana na huyu mpinzani, mimi natumia force number 9. Sasa sisi ambacho tunapaswa kuhukumu kwanza tuone, je, kile ambacho alichokinandi kitengeneza pale kilitoa matokeo chanya? Simula vizuri. Mimi kwenye engo ya kiufundi, na hata muulize mtu yoyote ambaye amesomea coaching, anajua masuala ya kiufundi. Yes, kilileta matokeo chanya. Simba wali create chances, big chances mbili ambazo kiuhalisia Simba kama wangezitumia watu walikuwa wanazungumza mambo mengine.
Wanashinda.
Kwa mfano kama kwa kutumia ile force number 9, light kama Dimitar Pantev angeshinda ule mchezo angeonekana genius.
Tukija kwenye mechi ya Stade Malien alifanikiwa?
Tunarudi tena. Dimitar Pantev anahukumiwa kwa sababu ya matokeo ya mwisho. Yaani kafungwa. Kafanya nini?
Kafungwa.
Kafungwa. Dimitar Pantev kafungwa, ndio maana anahukumiwa. Na obvious mimi sikatai. Makocha wote duniani huwa wanabeba gharama pale ambapo timu inapopata matokeo mabovu. Wana pay price, wanasema price, umeona? Wanalipa gharama ya kile ambacho kilichotokea uwanjani. Iwe makosa ni ya wachezaji, iwe makosa ni ya uongozi, yeye kocha ndio atalipa gharama. Lakini ni mapema mno, kwa sababu nikiangalia kwenye mechi ya Stade Malien juzi hapa ulikuja mimi nikakuonyesha Simba wamefika kwenye box la Stade Malien mara 30. Mara 30. Wale Stade Malien walifika mara 25 kwenye box la Simba. Stade Malien walipata magoli haya mawili kwenye box la Simba. Simba Sports Club hakupata goli hata hili moja. Wakati wamefika kwenye box la Stade Malien mara 6, mara 6, mara 30, mara 6 mpaka na chapia sasa. Mara 30. Sijui umeelewa vizuri. Simba wamekuja kupata goli nje kwa jitihada binafsi za nani? Za Neo Maema kupiga shuti. Ndo akafunga goli. Kaka, unataka kocha amchukue Jonathan Sowah, achukue mguu wa Jonathan Sowah, amwambie au sokomeze, funga, funga. Au achukue mguu wa Jean Charles Ahoua, ile rebound iliyorudi ya nandia Elie Mpanzu, anandia au sokomeze ule mguu wake, funga, funga. Ndio watu wanataka hivyo. Simula vizuri. Kwa mechi 5 tena sasa Simba na kuhakikishia wamemhukumu Dimitar Pantev na wamemfukuza kwa mechi 5. 5
Ambapo katika hizo amepata ushindi 2.
2. Amesare mechi moja, amefungwa mechi 2. 5 siku 59. Wazungu sio wajinga kuwa na technical director ama football director. Wazungu sio wajinga. Mpira umehama, na ndio maana wenzetu kwenye eneo la management hawaachi uongozi wa juu ndio ufanye nini? Ufanye maamuzi. Wanawatafuta wataalamu wa masuala ya kiufundi, wanawaajiri. Wale sasa ndio wanafanya tathmini za kiufundi kwa maana ya technical director ama football director na benchi la ufundi kujua tatizo liko hapa, tatizo liko hapa, tufanye hivi.
Hamisi Kabwe, una maana ya kwamba Dimitar Pantev alistahili kusalia ndani ya kikosi cha Simba?
Bila shaka yote, bila shaka yote. Na mimi kila nikitafuta sababu ya yeye kufukuzwa sioni.
Okay, kwa sababu ni nini una
Ila sababu ni nini ya yeye mimi kuamini kwamba alipaswa kuendelea kubaki? Kwa sababu kwanza muda mchache, si vizuri kumhukumu. Pili, mechi zenyewe chache. Tatu, Dimitar Pantev hajafanya pre-season na Simba. Nne, hajasajili yeye. Tano, Simba hakuna utulivu kwenye uongozi. Hivyo ni vitu vyote ambavyo ukiviangalia vina mantiki. Sawa, hajasajili yeye, anapaswa kutengeneza mpango mkakati wa muda mfupi. Nakubaliana na wengi. Si vizuri. Lakini bado muda hautoshi. Siku 59 chache.
chache?
Muda hautoshi. Si umeelewa vizuri? Kuna mchambuzi mmoja mpaka nimeshangaa kama Mungu wangu, hao ndio wachambuzi tulionao Tanzania kweli hao? Mbona hii hali ni mbaya? Kuna mchambuzi mmoja akasema eti kwamba eti Neo Maema amechezeshwa namba 6. Yaani Neo Maema kachezeshwa namba 6 mechi ya Stade Malien. Kweli? Hivi jamani sisi kweli tunaangalia mpira au kuna alisema tena kachezeshwa tena na Jean Charles huwa kachezeshwa namba 6. Nikasema Mungu wangu jamani. Wachambuzi mbona watu wanadanganya? Simuona vizuri? Wakati mpira wa kisasa unatakiwa umchambue mchezaji kwa profile aliyokuwa nayo. Neo Maema alicheza kama deep line playmaker, alicheza kama kiungo ambaye anaichezesha timu kutokea chini. Akicheza double pivot na Nabi Kamara. Ambapo Nabi Kamara majukumu yake makubwa alikuwa ni kukaba na kuichezesha pia timu, kwa sababu yeye ana sifa za kuwa holding midfielder. Watu hawaangalii profile, kwa nini kocha anamchagua huyu mtu kucheza eneo hili? Sio, unaelewa vizuri? Jean Charles Ahoua akarudishwa kucheza namba 10, namba ambayo ameizoea na ndio ilimpa nafasi ya kufunga magoli mengi msimu uliopita. Lakini ukiangalia tukiwa kweli wachezaji wengi wa Simba, tuseme wachezaji baadhi, kuna hadhi imeondoka. Hii nakupa kaka. Na huu ni ukweli kabisa. Kuna eneo ukiangalia Simba unaona kuna daraja fulani ambalo sasa inabidi kama kweli, kwa sababu nimeona demands zao ni kubwa sana, yani mahitaji yao ni makubwa. Nimeona wana Simba wanateseka sana, wanaumia sana kwa sababu mahitaji yao ni makubwa sana. Inaonekana kwamba wana Simba wanawaza kuwa top kwenye mpira wa Afrika, yani kuwafikia Al Ahly, Esperance de Tunis, kuchukua ubingwa wa Afrika, ndicho ambacho ninachokiona. Kuwa level moja na Mamelodi Sundowns, kutikisa mpira wa Afrika, ndicho ambacho nilichokiona. Huu ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Elie Mpanzu Kibisawala, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Prosper, Joshua Mutale hawawezi kukufanya ukakompiti kwenye level ya ubingwa na klabu kama Ahly. Utafukuza makocha wote, sio tu Dimitar Pantev, hata aje Jose Mourinho, aje Pep Guardiola, aje nani. Huwezi kukompiti kwenye level kubwa ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ukiwa na wachezaji kama wale. Simuela vizuri? Wale ni wachezaji kwenye mashindano ya klabu bingwa ni daraja la kati guys.
Wanatakiwa upgrade kutafuta wachezaji wa juu zaidi.
Guys. Guys. Guys,
Wanatakiwa upgrade.
Wale ni wachezaji wa daraja la nini? La kati. Daraja la kati kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ili ku satisfy kiu ya wana Simba, si wanataka kufika kwenye level kubwa, inabidi waanze na tajiri Mo Dewji azame mfukoni.
Pesa ya kutosha.
Kama nataka kule kwenda kushindana kweli na kina Mamelodi Sundowns, Al Ahly, si wanataka kukaa juu. Kwanza kabisa aina ya kocha waliomchukua Dimitar Pantev hapaswi kuchukua makocha kwenye level kama ile. Si ndio maana yake?
Wapande juu.
Inabidi wapande juu. Mshahara wa kocha ambao wanapaswa kuanza kumlipa, wanapaswa kuanza kumlipa kocha kuanzia milioni 120 kwenda juu. Sio nataka kufika hizo level. Mchezaji ambaye wanapaswa kumsajili kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji anapaswa kuwa sio chini ya bilioni 6 mpaka bilioni 7 mchezaji huyu. Sijui naelewa vizuri? Lakini kama haitoshi, bajeti ya Simba haipaswi kuwa bilioni 29 kama tuliotangaziwa juzi pale. Inapaswa kwenda mpaka bilioni 80 kwenda mbele.
Sawa sawa.
Hiyo ni level ambayo Simba wakiwa wanafukuza kocha mara kwa mara, nitasema yes, wanastahili. Sio Simba tu, hata Yanga. Ikitokea Simba wanafika kwenye hatua kubwa zaidi wakiwa na hao wachezaji wakina Elie Mpanzu kwa level yetu sisi, hawa wakina Nandi, wakina Joshua Mutale, wakina Kibu Dennis, ikitokea nusu fainali, ikitokea fainali ni bonasi.
Sawa, Kabwe, kuna kitu kama sijakuelewa vizuri. Ikitokea unaambiwa washawishi mashabiki wa mnyama Simba wakuelewe kwamba Dimitar alitakiwa kusalia, unawapa sababu gani?
Sababu ya msingi, Simba bado ni timu ambayo inakuwa bado haijafikia hadhi ya ukubwa wa kuutikisa mpira wa Afrika.
Simba bado yani haijafika level ya kuchukua kocha ambaye atakuja leo kesho aweze kuwafikisha nchi ya ahadi. Sio Simba, Tanzania na Afrika Mashariki na Kati hakuna hiyo timu. Hizo timu ziko kaskazini bara la Afrika na Afrika Kusini ambapo wapo Mamelodi Sundowns. Hata hao nani Petro na wenyewe ndio wako kwenye level za Simba. Wamemchukua Frank Atiga yule kocha Mspain ambaye anawafundisha hivi sasa. Na yeye ndio wale wale wakina Dimitar Pantev.
Okay.
Anajitafuta, aina ya wachezaji ndio hao wao.
Sawa.
Simula vizuri. Kwa hiyo mimi nilitegemea kwamba Simba bado, yani unajua Simba sio tu kutengeneza timu tu. Bado wanatengeneza timu ambayo itakaofanya ije kuwa na muunganiko ambao utakaodumu kwa muda mrefu. Na sio kutamani mafanikio ya Yanga. Kinachowaumiza Simba kwanza ni kutamani mafanikio ya Yanga na kujivisha ukubwa ambao umewatengenezea pressure ambayo ukiangalia hiyo pressure sio hadhi yao.
Okay.
Yaani wao wanataka kuishi kama Al Ahly wakati maisha yao wao sio kama Al Ahly.
Sawa sawa.
Wanataka kuishi kama Mamelodi Sundowns wakati maisha yao sio kama Mamelodi Sundowns.
Sawa sawa.
Huo ni ukweli ambao watu hawapendi kuusikia. Yaani Simba hawajafikia hadhi ya kufukuza fukuza makocha eti kwa sababu umefungwa mechi mbili kwenye hatua ya makundi. Mimi nakata hata Yanga hawajafikia hiyo hadhi. Ila mimi ninachokiamini wanakuwa sasa. Wanakuwa sasa kwenye kukua kuna hadhi ya makocha ambayo huwezi kuwapata kaka, na ndio maana leo hii mimi nakuhakikishia Young Africans au Simba hawawezi kwenda kumchukua Pitso Mosimane wakamleta hapa, ni uongo.
Sawa sawa.
Na wakamvunjia mkataba, ni uongo.
Sawa sawa. Vipi Hamisi Kabwe, unadhani ni wakati sahihi kwa mnyama Simba kumwamini Suleiman Matola?
Swali zuri sana. Ni wakati sahihi sasa Simba Sports Club kutokana na kelele za baadhi ya wachambuzi, aidha wanaitakia mema Simba ama hawaitakii mema Simba. Simula vizuri, kutokana na kelele ya kwamba kocha Dimitar Pantev hana vyeti. Yaani kuna mchambuzi leo nimemsikia hapa kwenye redio anasema kocha Dimitar Pantev hana vyeti. Sasa nikajiuliza, ile license A, diploma, kile ni cheti ama ni nini? Yaani badala tumia kwamba bado hajafikia vigezo labda vya kwetu sisi ambavyo tumejiwekea, yeye anasema hana nini? Hana cheti. Sasa Suleiman Matola ana cheti, ana diploma ya CAF license A, ana hadhi na kriteria zote za kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Huu ni wakati sahihi wa Simba kumwamini na kumpa kocha Suleiman Matola nafasi, kama viongozi wameamua kuvaa na kucheza mdundiko wa mashabiki na baadhi ya wachambuzi ambao hawatathmini mpira kiufundi, hawaangalii mpira kiufundi, wala hawaangalii kwa jicho kubwa, wala hawaangalii kwa picha kubwa. Simba ni klabu ya namna gani au Yanga ni klabu ya namna gani, inatakiwa ijiendeshe vipi, hawaangalii. Wao wanaamini kwamba Simba, Yanga ni klabu ambazo zimefika kwenye hadhi ya Al Ahly, Mamelodi Sundowns, sijui na nini, na hizi sifa za kwamba wamefika nafasi ya tano na kadhalika. Hii ni nafasi pia ya wao pia kuwashawishi viongozi wa Simba, mzawa mwenzetu, ndugu yetu Suleiman Matola almaarufu Veron,
Veron.
amekaa miaka karibia 10 pale Simba Sports Club chini ya makocha tofauti tofauti, apewe timu, aaminiwe, apewe moja kwa moja, isije katokea akaletewa tena kocha mwingine akawa msaidizi. Tutajiuliza, Matola na usaidizi kwenye kikosi cha Simba kuna nini?
Apewe timu, aaminiwe.
Kwa nini viongozi wanamweka kila siku Matola kuwa kocha msaidizi wakati tayari kaishapita chini ya makocha wengi?
Lakini viatu vitamtosha Kabwe?
Dimitar Pantev amepewa timu ya Simba Sports Club kwa mujibu wa wachambuzi, hana vyeti, hana vigezo. Sasa kama aliaminiwa yeye Dimitar Pantev na akafundisha vitu vilabu kadhaa, Unashaji kumwamini Suleiman Matola ambaye ana vyeti, ana vigezo na amekaa Simba kwa muda mrefu, tena wamepita makocha wengi wamepata mafanikio, yeye akiwa kama kocha msaidizi, unaachaje kumwamini? Wampe timu Suleiman Matola Veron. Mtu hatari kabisa huyu. Wampe timu kwa sababu kile ambacho mimi ninachokiona mpaka hivi sasa kutokana na maamuzi waliyofanya, wanasikiliza kelele, miluzi mingi. Umeona? Na mimi nakuhakikishia wataenda, kuna sehemu tena watastaka, watatafuta tena mbuzi wa kafara. Lakini mimi naamini, mimi binafsi naamini shida inaanzia kwao kwenye uongozi. Bila utulivu, bila mshikamano na kujua kwamba Simba wanatakiwa kuwa wapi kwa wakati gani na Simba ni klabu ya hadhi gani kwa wakati sahihi kiasi gani, kaka, hawawezi kufanikiwa. Yaani lazima kwanza watambue Simba ni klabu yenye, yani ni klabu ya namna gani. Je, Simba kweli iko kwenye profile moja na Al Ahly? Simba iko kwenye profile moja na Mamelodi Sundowns? Ni kweli hichi kinachozungumzwa? Si vizuri? Kwa sababu hata FC Porto, hata labda tuchukulie Monaco, labda tuseme, labda timu zingine huwa zinafika mpaka hatua ya robo finali, kuna muda zinafika mpaka nusu finali, lakini huwezi kuziweka kwenye daraja moja na Barcelona, Real Madrid ama Bayern Munich. Tunadanganyana.
Sawa sawa.
Ila kwa hadhi yao unawapa hicho cheo kwa hadhi yetu. Yani unajua na watu wanachanganya. Sisi tunaisifia Simba au tunaweza tukaisifia Yanga kwa hadhi yetu, lakini hatuwezi kuwaweka daraja moja na hivyo vilabu vingine ambavyo vimekuwa vikifuza makocha na kuwalipa fedha nyingi sana. Na ndio maana nikasemaje, kwa kuanzia Simba ili wani prove wrong na vilabu vingine, naomba kuanzia sasa hadhi ya kocha atakayekuja kufundisha klabu ya Simba ama Yanga anapaswa kulipwa kuanzia milioni 120 kwenda mbele.
Sawa sawa.
Kaka, tukifikia kwenye hadhi hiyo, nitasema Simba walikuwa wapo sahihi kabisa kumtimua nani? Dimitar Pantev. Lakini ukienda kumlipa kocha sijui milioni 50 20 za kawaida hizi ambazo wenzetu washavuka kwenye hiyo level, na hata ukimvunjia mkataba unaanza kuhangaika, unaanza kumkimbia kimbia, mara kesi FIFA. Shika adabu yako.